Leo ni kama tulikuwa tumeongea na mwalimu. Bwana asifiwe. Na wacha nimwambie how surprised it is, because last year in this church wakati tulikuwa na kesha, mtumishi wetu leader of evangelism Chacha alituhubiria hapa, ama alikuwa neno akalipitia, ilikuwa juu ya kujitolea. Bwana asifiwe. Na kupitia kwa hii kitabu changu, the first time when I stepped into this church, nilipokuingia, ujumbe ya kwanza iko hapa, kila ujumbe ambayo inapita iko hapa, si ndio? Sasa mimi wakati nataka ujumbe nachukua kitabu hiki, alafu nachukua Biblia, naipita tu na ujumbe Mungu ananiletea. Bwana asifiwe. So kwamba leo my litmus paper ako hapa. Wakati alihubiri nilipita jana na juzi nikapata ujumbe hiyo na nikaona Mungu amenibariki, nikasema kwamba nitaiongea juu yake. Bwana asifiwe. Na nilipokuja asubuhi nimeona mwalimu wetu anaongea tu juu ya kujitolea jamani. Bwana asifiwe. God is a supreme God. When he wants the kind of knowledge and the service that will be given to his people, he doesn't need to tell you, but he makes you feel this is where you are, na unapeana hapo. Bwana asifiwe. Nitaongea juu ya kujitolea, giving out, the importance of giving out. Haleluya. Ninaposema kujitolea ama kutoa, ndiyo kutoa kuna aina mingi. Bwana asifiwe. Kanisa langu leo litakuwa la kuengage. Si mimi nihubiri nikipiga kelele napata mtumishi hapa amelala, nitakuengage. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunataka sisi kuwa watenda kazi wa Mungu. Bwana asifiwe. Ujumbe yangu ni kufanya nini? Kujitolea. So kujitolea ina maana nini? Ukiambiwa kwamba wewe umejitolea, inamaanisha nini? Wewe ni mtu wa kutoa, inamaanisha nini? Yaani unatoa kitu kwa mfuko kama fedha ukipeana, ama inafanya nini? Bwana asifiwe. Nitaongea kwa yote, kujitolea, nitaongea kujitolea kwa huyu mtumishi wa Mungu, kujitolea kufanya kazi yake kwa nyumba ya Mungu, kujitolea kutembelea wale ambao wako na shida, kujitolea kuhubiri neno hata kama huna kitu, kujitolea kwa kifedha, Mungu amekubariki. Yote ni kujitolea kwa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watumishi wengi Biblia walijitolea wapendwa, na hawakuenda bila Mungu kuwatambua. Bwana asifiwe. Mungu anatambua ama anakuwa na ushuhuda kwa wale watumishi wake ambao wanajitolea. Bwana asifiwe. Iwapo utajitolea ukiwa hapa, jinsi ambavyo kiongozi wa worship, praise and worship amesema, yeye amejitolea ku lead as an example. Bwana asifiwe. Yeye akijua kama ni kiongozi wa praise and worship, hataki kuja nyuma ya wengine, anakuja mbele ya wengine. Bwana asifiwe. Hataki kujua kama anawajua wale wako pale, yeye anajua nini, yeye ako na position katika kazi ya Mungu. Walimwambia kwamba yeye ni kiongozi na atafanya kuwa kama kiongozi. Bwana asifiwe. Hataki kujua ni nani kiongozi wa hapa Maranatha Dagoretti Corner ni nani. Yeye anajua ni kiongozi, na akiwa kiongozi Mungu amemkubali, yeye anakuja akiwa wa kwanza. Bwana asifiwe. Na ambapo anaposema akiongea katika hii mic, unamuona kama yeye mwenyeji, na ni hivyo. Bwana asifiwe. Nimetunukiwa, nimekuwa na yeye mara kadhaa, akisimama hataki kujua. Bwana asifiwe. Sababu aliye mwana ana ushuhuda. Bwana asifiwe. Aliye mwana ana nini? Mungu wetu sio Mungu wa kutafuta ukinyenyekea ama ukianza kujipapasa. Bwana asifiwe. Hatutaki kwenda mbinguni kama Lazaro, tunataka kwenda mbinguni kama Elija. Bwana asifiwe. Hatutaki kukaa kwa vifua za wengine. Bwana asifiwe. Ukijitolea mpendwa, kama utajitolea, jina lako Mungu atalipenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kitu ambaye kimetendeka leo. Nilipoingia katika kanisa asubuhi, nikakuja kwamba kuna kitu nilifanya, nikaanza kuendelea nikiona na nikajua kwamba kuna mtumishi wa Mungu leo hataingia ama amechelewa. Bwana asifiwe. Niliingia na kitu ikaniambia tu, nikaingia kwa tanga la maji hapo, nikaingia tanga la pili pale, automatically nikajua kama mtumishi wa Mungu Tony hayuko. Bwana asifiwe. Nani anajua Tony? Nani anamjua?
Unamjua kwa sababu gani? Kwa kujitolea. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitaongea juu ya kujitolea. Tutaenda kwa Biblia bado, lakini sasa tunataka kujua wakati umekaa kwa hiyo kiti ni nini haswa inataka ama inatakikana ufanye, ndio Mungu pia akuone. Mungu atakuona kwa maombi tu. Mungu atakuona sababu wewe unakimbia. Mungu atakuona sababu amekubariki tu. Anataka pia wakati anakubariki akuone ukifanya kazi yake. Bwana asifiwe. Anataka wakati amekubariki ukiwa na fedha, usikae katika iye ikiwa ni gari ya kubeba wengine wakienda, unapata kwamba makanga na harasi ule mwingine hana fedha, lakini uko na fedha unaendelea hapa, lakini unajua umjui, hakuna haja zangu mimi sipeani. Bwana asifiwe. Wacha niulize swali. Wacha niulize swali. Mko tayari? Wewe umebeba fungu la 10, umeweka hapo unaleta katika kanisani. Unapita kwa jirani yako, ukipita tu umjui, lakini umetoka katika ploti hii ukienda ingine mbali kidogo, wakati kanisa yako iko mbali na wewe mahali unakaa. Unapata mama na mtoto, ama akiwa na watoto wake wawili. Mtoto anashikwa akianza kupigwa sababu amenyakua mandazi ya muuzaji. Bwana asifiwe. Lakini huko tuna nini? Fungu la 10 na umeisiri katika hiyo bahasha unaleta. Wewe ukiwa mtumishi wa Mungu utafanya nini? Ai bwana, hii ni kitu rahisi. Si huwa tunasoma Biblia. Sisi ni watendakazi wa Mungu. Triza, utafanya nini? Bwana asifiwe. Mchungaji, tusaidie hapo.
Si mtu utamlipia hata kwa gari, labda ni shilingi 10 itafanya mtu apige mwingine ngumi. Na una pesa lipa. Ni fungu la 10. Ah, fungu la 10 ni la Mungu hilo. Wewe toa tu pesa nyingine.
Bwana asifiwe. Pigia mchungaji makofi.
Kwa Mungu na
Nani wanajua story ya Anania? Anania katika Biblia. Wakati aliona watumishi wa Mungu wengine wakimtolea Mungu kwa kutoa walicho nacho, akaamua na bibi yake Safira kwamba atafanya nini? Watauza kipande cha ardhi na wapelekee kazi ya Mungu. Walipoona fedha zikikuja wakafanya nini? Wakafika zingine, lakini wakapeleka nini iliwatokea? Before. Hivyo ndivyo tunastahili kufanya, upendo. Mungu akupei kitu ambaye hautakuwa kitu ya kufanya. Bwana asifiwe. Because sisi we are blind in the world. And that is why I was expecting you people to tell me, mimi nitararua hiyo bahasha na nitoe kitu kidogo, sababu huyu mama anastahili kufanya nini? Kusaidiwa. Bwana asifiwe. Tusifanye hivyo, tutakuwa tunaibia Mungu. Haleluya. Nikiwa na mimi na niko nayo, nitaambia Mungu baba yangu na nitamwambia hivi, Baba, unanijua hata nilipokuwa ndani ya tumbo ya mama yangu. Haleluya. Na hii uliona ikikuja, nipe usemi na ujasiri. Nitaongelesha huyu jamaa, nimwambie kwamba tafadhali, hii ni fungu la 10 niko nalo na ninapelekea kwa Mungu sababu nimeamua nimpelekee na sina fedha, lakini fanya hivi, wachia huyu mtoto hii mandazi ama mandazi uko nayo, muongezee nyingine. Ninajua sina, lakini nikienda huko Mungu wangu ni wa ajabu, atanifaa. Hata kama unataka nikupee kiti, wacha nikupee hii kiatu nitembee na sitaumia. Nikirudi nitakulipa, utanipea kiatu. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo kazi ya Mungu iko. Bwana asifiwe. Wacha tuingie kwa kitabu. Sijui ni evangelist. Nifungulie kitabu cha Philippians 4 kuanzia mstari mdogo wa 10. Tutakuwa tunasoma polepole tukienda. Ujumbe yangu ni kufanya nini? Kutoa. Philippians 4.
Wafilipi 4, Wafilipi mlango wake wa 4 mstari wake ni wa 10. Biblia inasema, nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmeuisha tena fikira zenu kwa ajili yangu Kama vile nilivyokuwa mfinifikiri, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yote niliyo nayo.
Amen. Bwana asifiwe. Huyu ni Paulo ambaye anashukuru Wafilipia ama Wafilipi kwa kazi ambayo walimfanyia. Hebu rudia tena tukienda kwa upole, kwa nini? Sababu yangu ni ya Kizungu.
Nalifurahi sana katika Bwana
Ninalifurahi sana katika Bwana
kwa kuwa sasa mwisho mmeuisha tena
kwa kuwa sasa mwisho kumuisha tena.
fikra zenu kwa ajili yangu.
Yes, fikira zenu kwa ajili yake. Yaani kuna kitu Wafilipi waliifanya na alipoiona kwa ajili ya kazi ambayo alikuwa nayo, akaona kwamba hakika Mungu amepitia kwa wana wa Filipi na wamemtendea na kazi ya Mungu ikamalizika ama ikaendelea ikitendeka. Bwana asifiwe. Alikuwa anamaanisha nini? Kwamba kwa yale kidogo Wafilipi walikuwa nayo, unapoendelea utaona kwamba anaendelea akisema kwamba kwa kupitia mtumishi wake wao ambayo walimtuma, ambaye alikuwa anaitwa Epafroditus kwa Kizungu Epaphroditus. Anaendelea kwa hiyo mstari ukiwa wa 18, anasema kwamba ndio hapa ninathibitisha kwamba yale yote mlipea huu ndugu kuniletea na nimeona yote yakiwa yote salama. Bwana asifiwe. Alithibitisha kwamba huu mtumishi wao ambayo walimtuma, iwapo walimpea ikiwa ni fedha, iwapo walimtuma kwa barua, aliandika kila kitu, na iwapo walimwambia ikiwa ni nguo na fedha, alipeana yote. Ikiwa kwamba walimpea kila kitu, ilikuwa pia kusudia kupelekea Paulo ndio afanye kazi ya Mungu. Wapendwa, hakuficha kitu chochote, alipeana kila kitu na akapeana na Roho Mtakatifu ambaye Paulo alikuwa nayo. Alijua kwamba alipewa na akaleta kila kitu. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anakuhudumia, wakati Mungu anakubariki, ile hisia itakapoingia ndani ya roho yako pasipo kuconsult anybody, wakati Mungu anakuambia na unaujisikia kwamba wacha nibariki ikiwa ni mchungaji na hii kitu, usiwahi badilisha. Bwana asifiwe. Hata kama utaona ni hiyo uko nayo, usiwahi badilisha. Bwana asifiwe. Because you've confirmed before your Lord kwamba this is how I'm going to do for this brother, and from there once you say about it, hivyo ndivyo Mungu anaconfirm. Bwana asifiwe. Wacha tukue Wakristo wa kutenda, kusema na kutenda. Bwana asifiwe. Tuendelee brother.
11 anasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo.
Amen. Kwa vile Paulo alikuwa na kazi ya kufanya, unapoendelea Paulo huyu mtumishi wa Mungu, kabla hajakutana na Mungu mwenyewe, yeye alikuwa na ujasiri ya kuanza kutesa wale ambao walikuwa wanafanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakati alikuwa akiitwa Paulo, Paulo alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa amejitolea serikali ambayo ilikuweko mamlakani, ilikuwa anataka kila kitu yeyote angesema juu wa Yesu ama wa kazi ya Mungu. Hapo ndipo alikuwa anaangalia. Haikuwa inakusudia hata kama ni kuandikisha barua, apewe sheria ama apewe akubaliwe kuja, ni kwa sababu ya kutesa ule ambaye alikuwa anatoa anasimama na kazi ya Mungu, angejitolea. Bwana asifiwe. Lakini alipokutana na Mungu, tunapata sasa haya yale ambayo anatoa. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni wa mabadiliko. Haleluya. Hebu angalia wakati ulikutana na Mungu, wakati ule ambaye ulikuwa hujui Mungu, wakati ulikutana na yeye mpendwa, ulifanya nini? Bwana asifiwe. Wakati ulikutana na Mungu siku hiyo, alikufanyia nini? Ukiona mwingine analia, ukiona mwingine anatoa sauti ya juu sana, ukiona mwingine haibiki kuongea juu ya huyu Mungu, ni kwa sababu kila ambapo Mungu alimtendea hapo, ipo ndio kinamsukuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Paulo alitesa wengi, aliwashika akiwaweka katika gereza. Bwana asifiwe. Hakisikia kama akiwa ni mimi ninahubiri, Angechukua barua kutoka kwa kiongozi pale, anakuja hata kama ni kufanya nini, anishike, sababu hakuwa anataka kusikia yeyote ambaye anatangaza injili. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni nani? Bwana Mungu ni nani? Sababu alijua na akamwambia kwamba kwa ile nguvu ambayo unajitolea ukifanya hivyo, kwa vile ambayo unanitesa wewe, utateseka kwa sababu yangu. Bwana asifiwe. Tuendelee mpendwa.
12 anasema, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Amen.
Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Naweza yale yote kwa mambo yote ambaye yeye ananitiaye nguvu. Bwana asifiwe. Paulo licha kwamba alikuwa binadamu wa kawaida kama sisi, Paulo licha kwamba alikuwa ni mtu tulimjua hapo mwanzo akiwa mtu mwingine, lakini yeye wakati alikutana na Mungu, wakati yote kila hali ambayo alikuwa anapitia, jinsi ambavyo sisi tunapitia saa hizi, yeye hakuwa anaangalia kando, yeye hakuwa anakimbia akiangalia huku na huku, bali alikuwa anaambia kwamba ninajua hali yote ambayo mimi ninapitia, ikiwa ni njaa nimelala njaa, ikiwa ni kuhangaika nimehangaika, ikiwa ni kuumwa na nyoka ambaye iko na sumu kali nimeumwa na nyoka, ikiwa ni kufungiwa gerezani nimefungiwa gerezani, ikiwa ni kukaa merekabu wakati imekwama nikiwa bahari ya nini nilikaa kule, lakini Mungu alikuwa pamoja na mimi na alitembea na mimi na alifanya kila kitu na bado naendelea. Bwana asifiwe. Tuendelee mpendwa.
Mstari wa 14 anasema, lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu.
Amen. Akatambua kwamba kanisa ambalo lilikuwa pale, hilo ndio kanisa kuanzia mwanzo lilikuwa linasimama na yeye. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo niko nasimama mbele yenu nikisema kwamba kanisa ya Dagoretti Maranatha ni kanisa ambayo Mungu ako juu ya mapendo wao, na mnatenda kazi ya Mungu jinsi ambavyo anapenda. Msijione kwamba hamuna fedha, msijione kwamba hamjajaa kanisa, msijione kwamba nyinyi hamuna nini. Mungu anampenda, na kwa kujitolea kwenu hata tumepata kwamba mtumishi wetu pastor amekonfirm kwamba sisi tunajitolea. Bwana asifiwe. Tupigieni makofi mapema. Bwana asifiwe. Kwa yale kidogo ambaye tunasimama naye tukijitolea, kuna jina ambaye tunaandika katika hekalu letu. Bwana asifiwe. Tunajua kwamba hivyo ndivyo Mungu alitambua nani? Musa. Akamwambia kwamba huyu Musa anapoongeleshana na yeye, tunaongeleshana na yeye ikiwa macho kwa macho. Bwana asifiwe. Lakini hao wengine anasema kwamba alikuwa anaongea nao kupitia kwa ndoto na maono. Sasa sisi vile umekaa hivyo, Mungu anakujua kwa majina yako yote. Bwana asifiwe. Na si ati ni kitu tunabahatisha. Vile mtumishi wetu wa Mungu ambaye ako na upako kutoka mbinguni anapokonfamu kwamba mpendo huyo anafanya kazi, yale ambaye anasema na utumishi wake hapa inakonfirmiwa juu ya mbinguni. Bwana asifiwe. Na kwa vile Mungu wetu ni wa kusamea, hata kama umekuwa ukitenda dhambi, hata kama huko nyuma unaaibika kusema kukuja mbele ya wapendwa useme ulikuwa unafanya hivi, Mungu tayari amekusamea. Bwana asifiwe. Because God is a second chance. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya wakati tutaenda mbio. Bwana asifiwe. Hebu mpendwa, tuende enda mstari mdogo anzia 18. 18.
18 inasema hiyo hiyo tu, wa Filipi 4:18 inasema, lakini navyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Bwana asifiwe. Harufu ya manukato ya sadaka ambaye ipendezaye nani? Yaani inamaanisha kwamba tunapojitolea kwa matoleo yetu, tutoe ikiwa hata ikiwa kidogo, wache itoke kilindini Cha moyo wetu, wacha itoke kwamba hilo ndiyo kila kitu uko nayo, unaitoa nje. Na wakati hata haijalishi unapea nani, hata ikiwa ni jirani, mpee kitu chako ambayo unapenda kizuri, hapo ikipitia pale, hivyo ndivyo utakuwa unatolea Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baba wetu wa kiroho huwa anasimama kila wakati hapa anatuambia kwamba tujitolee. Bwana asifiwe. Na si ati hatujui kama hatutoi katika fungu la kumi, tunaamini na tuna promise kwamba tutaenda kuanzia leo kwenda mbele tutakuwa tunatoa. Bwana asifiwe. Kama matoleo kwa kanisani wakati inaanaunsiwa hapa, tunaangalia kwamba sisi hatutatoa. Leo tunamwambia kwamba sasa kuanzia leo mbele yako na mbele ya baba yako ambaye alimchagua kufanya kazi yake, hakika tunaenda kuwa utumishi wa ukweli, ambayo Paulo vile alisema kwamba Epafroditus ile vitu ambayo alikuwa amepewa alitoa kwa ukamilifu wote, kuanzia ya kwanza mpaka mwisho tutatoa kwa ukamilifu. Bwana asifiwe. Tupigieni makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Paulo anasema kwamba na hiyo matoleo ambayo walimtolea ilikuwa na harufu na manukato ya kupendeza. Bwana asifiwe. Hebu enda mstari mdogo wa 20. Anasema, anakonfirm akisema nini?
Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. 20. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Amina.
Baada alitolewa haya yote na akasema kwamba kwa ajili alipewa na ile ambayo alihitaji ikawa kwamba ilikuwa kwa ukamilifu, wapendwa. Akaambia kwamba na sasa Baba yake aliyo mbinguni na atukuzwe, sababu ilikuwa imefanyika yote yametendeka kwa ukamilifu. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni swali ambayo nataka kumuuliza nyinyi, ama nataka mjiulize hivi. Wewe vile ambayo unakaa hivyo, wewe vile ambayo unajijua kwa majina ambayo unajijua hivyo, Mungu amekutendea makuu. Bwana asifiwe. Usijione kwamba kwa ajili kuna kitu ambayo umekuwa ukiombea kwa muda mrefu. Kuna yale ambayo umepitia kwamba unapojiangalia unaaibika. Bwana asifiwe. Wazazi wetu hawakuwa na kitu. Boma ambaye tunatoka pengine hata hatuwezi simama tukasema kwamba mkuje hata mkatembee kule, usiaibike. Bwana asifiwe. It doesn't matter anything to you. Hallelujah. Sababu siku ya jana na leo, kesho ni different. Bwana asifiwe. Sababu Mungu anaanza maisha mapya kwako. Mungu anaanza maisha mapya kwako. Sababu ule yeyote ambaye alikaa kwa miaka 38 akiwa nini? Akiwa amelala kwa godoro, akianza kuumia kwa sababu ya magonjwa alikuwa nayo. Siku alikutana na Yesu Kristo, siku alikutana ambaye ni Mesaya, alianza na akakuwa akasahau kila kitu. Alikuwa na usemi ambaye kusema yeye ni mshindi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu jiulize hii swali. Mtumishi wa Mungu amekuwa hapa akasema, wewe umekaa saa hizi unapanga kwamba ukitoka hapa kuna kachakula kamchana huko pale utakula. Bwana asifiwe. Lakini chokora ambaye hapo pale hana kitu na hajui kama atakula. Bwana asifiwe. Lakini mmeshaona hao watu. Mimi sometimes mchungaji huwa naenda hapo wakati nawaona wako kando, alafu naona wanapeana high five, wanaongea, wanacheka. Na imagine kiatu hapo na kiatu kingine kubwa mrefu, na hapo na slippers. Bwana asifiwe. Na hapo na nguo amefunga na kamba imekuwa upande hii, lakini anafurahia sababu ya nini? Amekula saa hiyo. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni wa mwaminifu, hata kuacha uanze kuhangaika, hataona kwamba wewe ukweli kama laughing stock watu watakuongelea. Waliongea jana, lakini kuanzia leo mpendo hataongea tena. Ulikosa sadaka jana, lakini leo ni kuendelea mbele hautakosa tena, sababu Baba yetu hana kitu upungufu. Anasema kwamba fedha na mali zinatoka kwake, lakini inamaanisha je, kwa nini sisi hatuna? Ni kwa sababu njia ambayo tunaomba hatuombi kulingana na vile tunahitaji. Bwana asifiwe. Siwezi omba gari na sina parking. Haleluya. Sina chakula, lakini naambia Mungu nipee V8. Sina driving license, sijawahi kutana na gari, sijui spare part, sijui nini, na nataka V8. Na V8 Ikitoka hapa ikienda Western, kama vile natoka Western, ikiwa Western inanidai ngapi? One way ni 20,000. Bwana asifiwe. Ni elfu ngapi? Lakini ninataka gari. Mungu atakupea? Hawezi kupea. Wacha niombe Mungu kwamba kwanza anipee afya. Bwana asifiwe. Kitu cha pili anipee Roho Mtakatifu ambaye ataniongoza. Bwana asifiwe. Kitu cha tatu anipee nguvu nikajue neno. Bwana asifiwe. Anipee time nikaanze kupitia kwa Biblia. Ninasimama na hii neno ili kwamba wakati nitaona wale ambao hawajui Mungu, nitakuwa neno ya kuwaambia kwamba kujeni huku kwa baba yangu. Ukikuja huko hakika unaona wewe vile unahangaika hivyo, hautahangaika tena. Bwana asifiwe. Unapata kwamba kuna wapendwa wanalia sababu ya magonjwa, kuna wapendwa wanalia sababu hawana utulivu. Lakini mimi kuanzia last year kuenda mpaka kufika saa hii, nikikutana na kitu kama labda ni kitu kidogo tu, hii yote ni matendo ya Mungu amekupenda. Bwana asifiwe. Hizo zote ni baraka mpendwa. Haleluya. Kabla hujafikia kitu ambayo itakukumbusha kwa Mungu, hakika hutaweza. This year nadhani imekuwa mwezi wa 4, kitu kama tarehe 15 hivi. Kuanzia miaka Mungu amenibariki niko nayo kufika wakati huu, nilikuwa sijai konjeka nikazimia. Bwana asifiwe. Nilikuwa sijai kuwa na pressure ya kutafuta hewa. Yaani nasikianga tu watu wanasema kweli. Wacha nimwambie ukweli wapendwa. Mimi ugonjwa ninakaa, mimi hukaa even 15 years. Lakini nikikonjeka nitajipeleka hospitali kulazwa mimi mwenyewe. Na ugonjwa nitakuwa nayo ni kwamba ni ya malaria tu, iye naniweza na nikuja nayo na ninatoka. Lakini siku hiyo nikiwa na mke wangu tuko tumelala, homa ikakuja. Homa ilipokuja kwamba hiyo homa ilikuwa strong mpaka nikashindwa kwa nitafanya aje. Nikaenda nikanunua dawa. Nikaenda wakanipea moja, hii una meza, hii unafanya hii, unafanya hii, hii nayo utameza hivi, nikafanya yote. Bwana asifiwe. Lakini ilipofika saa 6 nikawa kwamba ninakohoa nani stop usiku. Na unajua kumetulia kwa kambi, hakuna mtu hata usikii. Hata hii mosquito ikifika unaisikia hata kwa jirani. Bwana asifiwe. Lakini mimi nilikuwa ta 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 ta. Iliposimama hivi, wapendwa, nikazimia. Nikaanza kutafuta hewa. Nikaanza kutafuta hewa. Sasa ninafikiria kwamba niamshe mke wangu niambie, nikasema kwani kumbe unaweza kufa ukiwa naye tu ukiwa hapa. Nifanye namna gani? Bwana asifiwe. Lakini nikakumbuka nikaambia wacha niende hii simu nichukue nipigie baba yangu wa kiroho. Bwana asifiwe. Kutembea hivi anapeleka nikiweka hivi. Sasa simu yangu inakuanga ni face. Inanionyesha nikiwa kwa mwangaza inajifungua. Lakini nikajaribu haiendi, nikajaribu na naishiwa na hewa. Nikatoka bedroom, nikaenda sitting room. Nikakaa hapo, nikatoka nje, hakuna. Nikakuja kufanya nini? Nikasema sasa, wacha mke wangu akiamuka huko akuje, mimi nimelala kwa hii kiti, kama nitakufa atatoa ushuhuda. Bwana asifiwe. Yenyewe nililala. Nikakaa kama nimeshindwa, lakini vile niliamka hapo nikasikia sauti inanifanya we unafanya unafeel unafanya kuamka hivi sikuona kitu, kuangalia nimerudisha fahamu. Bwana asifiwe. Hakika nilikuwa nimekalia hii ushuhuda, nilikuwa nikikaa hapa hivi kitu inaniambianga enda utoe, naambia hapana, wacha nikae nayo. Bwana asifiwe. So ukisikia kwamba Mungu amekubariki hauna ugonjwa, shukuru Mungu. Ukisikia ukikwambia kwamba umekaa hivi, hakika shukuru Mungu kwa afya ambayo uko nayo. Bwana asifiwe. Hakika Mungu wetu anatutendea makuu, isipokuwa hatuamini, hatuendelee, ndiposa unaona tunakaa nao. Tutafute Mungu kwa ukweli, tukue watu wepesi wa kuenda katika kazi ya Mungu, tukue ikiwa unahitajika kuwa hapa saa 1, jipatikane ukiwa hapa saa 1. Ikiwa Mungu amekubariki wewe ni mwombezi, kuja hapa na ufanye kazi ya Mungu wapendwa. Kwa kupitia kwa uombezi wako, magonjwa haitatupata. Nyumba hii ya Maranatha hatutakuwa kila wakati tunasimama tukisema kwamba tunaombeana sababu ndugu amekuwa mgonjwa, sababu dada amekuwa mgonjwa, sababu kuna kifo kiko pale. Tunajua yote ya tunapitia hapo, lakini tunaambia kwamba kwa ajili sisi ni wa Mungu, hata kama tutapitia hapo, lakini tutakuwa washindi. Bwana asifiwe. Hebu tusimame. Praise and worship.